Mtazamaji, wanaume katika Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma wamehimizwa kukumbatia upangaji uzazi ili kuhakikisha afya ya mama na mtoto. Na wataalamu wa afya wanasema kupanga uzazi husaidia katika kupunguza mzigo wa kiuchumi kwa watu binafsi na familia.
Katika eneo la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, wanaume kutoka jamii ya Sabaot walikusanyika kwa mkutano wa dharura. Lengo la mkutano huu ulikuwa ni kutafuta njia za upangaji uzazi ili kuhakikisha afya ya mama na mtoto. Ni ngumu kupata wanaume wa kujitokeza na kukumbatia mpango huu, lakini ushiriki wa wanaume ni muhimu kwani wao ndio walinda lango katika ndoa. Wanaume wanahimizwa kuhudhuria kliniki za kupanga uzazi pamoja na wake zao na pia kuwasaidia wanaume kuelewa mbinu na kushughulikia matatizo yao.
Mambo ya family planning kwa sisi ni vigumu kwa sababu tulikuwa tunaona ina side effects mingi.
Takwimu kutoka idara ya afya zinaonyesha kwamba idadi ya mimba za utotoni imekuwa ikiongezeka kwa kiasi kikubwa.
So kulikuwa na wamama wazee walikuwa wanachukua hiyo damu ya msichana, anaenda kuiweka mahali, anaiweka dawa zake, anaifunga mpaka msichana alipokuwa amekuwa mkubwa, ametosha kuoleka ama ameoleka, na anaenda kufungulia, alafu ndiye ataweza kuzaa. Lakini wakati huo wote angeweza kuzaa, hata kama angepatana na mwanamume fanya ngono, hangeweza kupata mimba.
Watoto wanaendelea ku grow saizi na mambo mingi ya internet nini, tunaona ya kwamba sasa hatuna otherwise, kwa sababu tunaweza kuchungia huku na kumbe wanaendea upande hii.
15 to 19 year olds who, because of the different contextual dynamics where they exist, are actually having sex. So then the question should be, how do we provide age-appropriate comprehensive sexual education that works for them? Because the moment you provide the right information to a young person, then they are able to make the right choice.
Hata hivyo, sasa wanaume wa Sabaot wameamua kushirikiana na wake zao katika utoaji wa elimu kwa wasichana wao.
Tunaona ya kwamba sasa hii mambo ya family planning inakuja kutusaidia tusipate watoto ambao hawana mwelekeo na hawana mababa zao, hawana nini. So ni heri tukitembea katika vijijini tuongee na wazee wenzetu.
Fauka ya hayo, juhudi zaidi zinapaswa kufanywa ili kuboresha viwango vya elimu hasa kwa wanaume na kuelekeza upya huduma za uzazi wa mpango ili ziwafikie wanaume zaidi.